Lolote linalotoka kwa Mungu, agizo lolote linalotoka kwa Mungu, wewe ukateta nalo, ukateta nalo wewe, unangoja shida.
Anything that comes from God, any instruction from God, and you argue against it. Should you argue against it? Now you're waiting for problems.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unangoja shida.
You are waiting for problems.
Uliteta na nani?
Whom did you argue against?
Uliteta na nani?
Whom did you argue with?
Maana mateso ulionayo si bure.
For the tribulations you have are not in vain.
Uliteta na nani?
There is someone you argued with.
Nani ulikuwa na vita na yeye?
Whom did you fight?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umekaa kanisani muda mrefu.
You've stayed in church for a long time.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliteta na nani?
Whom did you fight?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana agizo lolote linalotoka kwa Mungu, wewe ukalipinga, ukataka kuligeuza hilo neno, unangoja mabaya, unangoja shida.
Because any instruction that comes from God, should you oppose it, and you want to change that word, now you wait for evil. Problems are waiting for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona Mungu anashangaa.
That's why you see God is surprised.
Yeye mwenyewe aliagiza, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha.
He himself instructed that he multiply and increase and fill the earth and subdue it.
Tawaleni samaki wa baharini,
Have dominion over the fish of the sea.
mzae mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
You multiply and increase, you fill the earth and subdue it.
Tawaleni samaki wa baharini na ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani na nchi yote pia, na chochote kilicho hai kiendacho juu ya nchi.
Have dominion over the fish of the sea and all the fowls of the air and all the beasts of the ground and the whole earth and anything, any living thing that moves upon the earth.
Tawaleni.
Have dominion over it.
Sasa nashangaa, uzazi unazuiliwa na nini?
So he's surprised. What is stopping the multiplication?
Unazuiliwa na nini?
Who is making people not to have children?
Watu wasipozaa nchi itajaa vipi?
If people do not multiply, how will the earth be filled?
Na isipojaa kuongezeka kutakuwa wapi?
And if it's not filled, where will the increase come from?
Na kama hakuna kuongezeka, kutawala kutakuwa wapi?
If there's no increase, where will the dominion come from?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.